Sauti Jukwaani, yani sauti yangu mimi na wewe.
Ningependa kujua katika upande wako Mr. Love Point, mahusiano yalikugea changamoto gani katika labda mwaka uliopita mpaka kufikia mwaka huu au mwaka uliopita 2024 ulikuwa na changamoto gani katika mahusiano yako, au tunaelezea nini kuhusu mahusiano yenye changamoto ndani yake?
Sawa, mimi kwa mwaka 2024 bwana, changamoto iliyokuwa kubwa, wanawake walikuwa wanipenda sana. Yaani wadada walikuwa yani hawaishi.
Wow.
Yaani piskali hizi yani zilikuwa zinanielewa sana. Yani ndio ilikuwa changamoto katika mahusiano. Hata mahusiano yangu niliyokuwa niko nayo, yani alikuwa yani ana changamoto hiyo, yani mbona wewe, mbona wewe, mbona sasa zile, mbona huyu zinakuwa nyingi.
Kwa hiyo Love Point,
Yani mimi niko real, sio unanielewa, alafu mimi nimenyoka.
yeah,
Maneno mengi kwenye mbele ya kamera, lakini tukitoka nje ya kamera hapo, yani niko real. Kwa hiyo yani wadada walikuwa wanapenda sana zile. Kwa hiyo ile ikawa changamoto. Hiyo ndio changamoto pekee ambayo nimekutana nayo mwaka 2024 kwenye swala la mahusiano yangu binafsi. Si umeshaelewa?
yeah,
Lakini changamoto nyingine ndogo ndogo huwa tunaziendo tu kiutaalamu, maisha mengine yafanya nini?
yaendelee.
Yanaendelea. Basi.
Pia mahusiano yako hayajawahi labda kuwa kikwazo katika ratiba zako moja mbili tatu katika kuweza kujitafuta?
Mahusiano yangu yakishakuwa changamoto kwenye ratiba zangu za kujitafuta huwa nayavunja. Kwa sababu siwezi kukubali.
Okay,
Mimi nataka hela nyingi sana. Yaani nataka hela nyingi sana. Kwa hiyo nikishaona pia hata mahusiano nilionayo yani yana changamoto katika mimi upatikanaji wa fedha, huwa nayakataa sana. Ushanielewa? Yaani huwa nayakataa sana. Kuna binti moja niliwahi kudate naye mwaka fulani.
ndio,
Tokea nilipoanza kudate naye alikuwa anafanya biashara zake. Akaona biashara zake kama zinaenda vizuri nini. Si ushaelewa?
kwamba kajipata
Lakini ikaja kikatokea kitu ambacho kilikuwa kinanitaka mimi niweze kutengana naye. Yaani sababu tu katika mahusiano ni kawaida. Nikamwambia bwana, sikiliza, mimi na yeye hatuwezi kuwa pamoja tena kwa sababu moja mbili tatu, yani kama vile tupeane, kila mtu ashike njia yake. Lakini kutokana na nilipoanza kudate naye akaona mabadiliko, akawa bado king'ang'a.
siku njia yake
Ah, mimi siwezi kuachana na wewe kwa sababu hivi na hivi, lakini yote yote kwa sababu ya tokea tumeanza kudate mambo yake yameanza kwenda.
yameanza kwenda.
Na sio tu mna date date, kuna watu wengine mkidate nao nuks yani. Mambo yenu yanakuwa hayaendi.
Ah, kwa hiyo ukiona huko kwenye mahusiano ambayo ratiba zako zinakuwa haziendi, kwa hiyo unavunja.
Mimi nakwambia. Ah, mimi hayo mahusiano sio sasa. Hayo mahusiano sio mahusiano.
Ah,
Hayo mahusiano.
kwa hiyo mahusiano design inabidi, mfano kama mimi ndo amenikuta, kwa inabidi nistopishe niweze kutafuta mahusiano kuweza kuendeleza.
Yaani nikwambie kitu kimoja bro. Hata hayo mahusiano yanahitaji fedha bro.
Yeah,
Sauti Jukwaani, yani sauti yangu mimi na wewe.
Kisha kuwa changamoto ya wewe upatikanaji wa fedha tena. Yaani mwanamke labda unakuwa naye alafu anakwambia mara sijui tufanye moja mbili tatu, tuspendi hela zaidi ya vile unavyopata, mara ratiba zako zinaingiliana na ratiba za mambo yake, alafu kama ukiterminate hivyo anakwambia ah bana ndo nini? Yaani hayo mahusiano ukiyavunja, wewe mwanamke akutakie jema. Yaani mwanamke ambaye anakupenda, sio ushaelewa?
yeah,
Yaani anaweza akawa leo ni siku ambayo mmepanga mwende vacation. Sawa, alafu ikaingia simu ya kazi, akakwambia baby naenda kazi.
yeah. Nenda kazini,
Mimi nipo mtaani hapa. Kirudi kwenye kazi zako mimi utanikuta. Ukiona demu hivyo umepata. Ila demu ambaye ah sasa mimi nitafanyaje? Basi mimi naenda na rafiki zangu. Kimbia.
kimbia, achana napo.
Hamna demu hapo. Hapo hamna demu. Unaelewa? Yaani mwanamke asiwe sababu ya wewe kukosa hela.
Okay.
Mwanamke akisha kwa sababu ya wewe kukosa hela, manake hata hayo mahusiano pia utayakosa, kwa sababu ukikosa hela.
Pia katika mahusiano mengi sana kama tuliweza kuzungumzia, kuna mahusiano ambayo yana faida na mahusiano ambayo yana hasara ndani yake. Tungependa kujua umuhimu wa mahusiano ambacho tunaweza tukawajuza na wengine ili kesho kesho kutwa asije akaogopa kuingia kwenye mahusiano. Maana kuna wengine ukuta anakuambia da, brother, mimi siwezi kuingia kwenye mahusiano bwana. Kwa sababu gani? Da, mimi fikiria brother, mtu mkali kama yule mimi nitaweza kumwendo vipi? Sina lolote, sina ile wala lile.
Sawa, tumezungumza vitu vingi, lakini kama mahusiano yako hayana hivi vitu vitatu,
Mm.
utakuwa kukimbia na ni changamoto.
Kwa hiyo ni changamoto kwa wewe mwenyewe au kwenye mahusiano, yeah,
Ni changamoto. Yaani changamoto kwenye hayo mahusiano. Kama hayo mahusiano hayana hivi vitu vitatu, utakuwa kukimbia. Jambo la kwanza, kama mahusiano ulionayo hayawi sababu ya wewe kuendelea kugain kiuchumi,
kiuchumi.
hakuna mahusiano.
Okay,
Si umeshanielewa? Jambo la kwanza. Jambo la pili, kama hayo mahusiano hayakupi wewe kukua kiakili, hayo sio mahusiano.
yeah,
Jambo la tatu, Kama hayo mahusiano hayabadilishi baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa negative kwako vikawa positive, kimbia.
Nikawa positive.
Unajua watu wengi sana wanafikiri wakiingia kwenye mahusiano ni hisia tu. Sawa?
Kwani mahusiano sio hisia?
Yaani mahusiano sio tu hisia peke yake. Kwa sababu unapoingia kwenye mahusiano unategemea ili iweje, ili mjenge familia.
Mahusiano
Familia inajengwa kwa hisia peke yake? Inahitajika fedha pia.
kutafuta.
Kwa hiyo ukishakuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye hakupi akili jinsi gani tufanye, au labda wewe umeleta mkate yeye akashindwa kuleta hata blue band, maana yake tayari changamoto kwenye hayo mahusiano.
Okay. Changamoto.
Si umeshanielewa? Kwa unapoingia kwenye mahusiano lazima utambue kwamba tunaingia kwenye mahusiano, lakini pia 70% ya vitu ambavyo vinafanyika katika hayo mahusiano sio tu mapenzi, lakini pia maisha.
Ndio.
Sababu mahusiano tu yenyewe pia ni maisha.
Maisha.
Hela zitahitajika, sio kila siku wewe tu tata unaingia mfukoni papa umetoa kila siku.
Sasa
Kuna muda lazima pia upewe akili kwamba mpenzi wangu, unajua pale mimi ninapofanyia kazi kuna jambo moja mbili tatu, lakini nafikiri ni vile ni vitu ambavyo unaweza ukavifanya.
hiyo inakuwa
Hebu ngoja nitaongea na mtu fulani nikuconnect ile kazi ukaifanye wewe. Si umeshanielewa? Sio unakuwa na mwanamke hajawahi kukupa mchongo wote, lakini anategemea hela yako, wala hajui michongo unayofanya ni michongo aina gani, au unaingiza shilingi ngapi, au labda unaingizaje fedha.
ya aina gani?
Yaani mwanamke hajui unaingizaje fedha, lakini anataka fedha yako. Huyo sasa sio mwanamke.
Kwa hapo ni kwa kukimbia.
Sasa ndio nakwambia, kwanza mwanamke akiwa hajui wewe unaingiza shilingi ngapi, alafu anataka fedha yako, sitaki kusema tu, lakini huyo ni kama tu anakuuzia ile mtindo, lakini tu ndio hivyo, sio unaelewa?
Yeah. Ndio.
Yaani kama anakuuzia lakini haijawa official, yaani ile
Kwamba namna gani? Kwanza inabidi utembee.
mapenzi haya haya bwana.
Pia katika mengi unaweza kufanya katika Love Point, maana ni Mr. Love Point. Najua kwa Mr. Love Point basi ndani yake kuna love. Na ndani ya love unajua kuna backup ya kuweza kufanikisha Mr. Love Point kuweza kufikia hatua fulani. Tungependa kujua support ulionayo ili kufanya wewe kufikia hatua fulani. Je, ni support ya ndugu, jamaa, marafiki au ni nguvu ya backup yako mwenyewe ambayo unakuwa labda unaitengeneza ili kuweza kufikia eneo fulani?
Asante Steven Icon. Kwanza Love Point brand ni kampuni ambayo iko chini yangu na namshukuru Mungu kwa ajili hiyo, tayari iko kwenye usajili.
Okay. Yep.
Na kitu kingine ambacho unaweza kusema, Love Point brand ina branch mbili. Ina Love Point Management ambayo tuko tuna manage wasanii wetu. Tunao wasanii wawili, mmoja wa kuigiza, mmoja wa music. Lakini pia tuna Love Point Family. Hii t-shirt nilovaa huku kuna Love Point, huku kuna Love Point Family. Love Point Family ni kama organization ambayo ni branch ambayo ipo katika Love Point brand.
Yep.
Tumeizindua juzi tarehe 1.
Yep.
Yenyewe itakuwa inahusiana zaidi na masuala ya charity, masuala ya event planning na vitu kama hivi.
Yep.
Love Point kiujumla, mwenye maono ni mimi, lakini kuna watu ambao wako nyuma yangu pia ambao tunashirikiana nao katika kuhakikisha kwamba majambo yanaenda. Siwezi kufanya kila kitu peke yangu,
Kweli kweli.
siwezi kuenda kila kitu peke yangu.
Yep.
Kwa hiyo kwenye Love Point Management huku nimesimama mwenyewe, lakini kwenye Love Point Family nina crew ya watu ambao wanafanya, nina crew ya watu ambao kuna marketing, kuna managing director na vitu kama hivyo. Lakini napata support pia kutoka kwa tuseme kama family friend. Napata support kutoka kwa Sokoni Jeans pale mawasiliano, ni wauzaji wa nguo, lakini pia napata support kutoka kwa Sifmax Beauty Parlor, ni saluni ya kike, lakini pia wanafanya shughuli zote za maharusi na vitu kama hivyo.
Yep.
Wananipa sana support, location za event zangu huwa nafanyia pale na vitu kama hivyo. Lakini ofisi natumia ofisi ambayo ipo kwenye udhamini wa Sokoni Jeans ambayo ipo pale mawasiliano,
Mawasiliano.
nyuma ya hoteli fulani iko pale kwenye geti tu la kutokea daladala, tuko pale. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia, inaitwa Picnic Hotel iko pale nyuma yake ndo tuna ofisi ambayo tunafanyia shughuli zetu. Lakini zaidi pia mimi namshukuru Mungu nina mtaji wa watu. Yaani tunapozungumzia kwenye production na watu wa production, napozungumzia kwenye upande sijui wa chochote kile, yani nina watu ambao wapo kwa ajili ya kusupport ili tuweze kufikisha maono yetu.
Yep.
Kwa hiyo Love Point Brand ni kampuni, yani kampuni kamili kabisa ambao tunajihusisha na hizo branch mbili ambazo nimekuambia, Love Point Family lakini pia Love Point Management.
Kabisa. Branch mbili.
Na soon as possible, Mungu akijalia, inshallah kwenye mwaka huu 2025, moja kati ya mipango tuliyopanga, tutaandaa competition kubwa sana ya Mr and Miss Love Point ambayo itafanyika hiyo ni ya kwanza mwishoni mwa mwaka, lakini pia tutakuwa tuna Love Point Awards mwaka huu.
Wow. Ndio. Awards.
Kwa bado tupo katika kuendelea project hayo majambo ili yaweze kukaa sawa. Kwa hiyo Love Point ni wazo ambalo nilipata nikiwa niko chuo bado, nikafanya, nikaona inaweza kwenda. Baadaye ilikuwa wazo tu kama online platform kwamba niwe tu na account Instagram basi, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda nikaamua kuifanya iwe kampuni tu rasmi kwamba bana, acha iwe kampuni, mbeleni tutajua inakuwaje.
Akaunti ya
Mawazo yanazidi kuendelea na mawazo yanazidi kuja.
inakuwaje?
Kwa hiyo kiufupi ni hayo, na kwenye mitandao ya kijamii Instagram tunapatikana kama love_point_tz, utatuona pale. Akaunti yetu sasa hivi tunamshukuru Mungu ina wafuasi takriban 170,000. Tunaendelea kupambana ili tuweze kufika at least 200,000 kufikia mwezi wa 4 au mwezi wa 3 mwishoni, kadri siku inavyozidi kwenda. Lakini pia YouTube ukiandika hivyo love_point_tz utatupata pia pale, tunao subscribers wa kutosha, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia tunayo magrupu ya WhatsApp ya mahusiano, na exclusive soon as possible tunamsubiria developer wetu amalizie majambo.
Yeah. Wow.
Tutakuwa tuna application ya ku online dating ambayo itakuwa inapatikana Tanzania.
Bwana,
Kwa soon as possible, majambo yako mengi sana kwenye mwaka huu 2025, na maana nasema kwamba huu ni mwaka wetu.
huu ni mwaka wetu,
Hiki ndio kina cha vingi na vingi lazima vipatikane kupitia Love Point.
lazima tupatikane
Lakini jambo la kusema tu ni kwamba tunashukuru kila mmoja ambaye anaendelea kupush, lakini pia hata wewe kuweza kutualika hapa, kwa sababu sio tu umemwalika Mr. Love Point, lakini umealika pia Love Point iko hapa, sio?
family nzima unaizungumzia.
Yeah, kwa familia nzima pia iko hapa.
Sawa sawa, ningependa kusikia neno lako moja la mwisho kuweza kutujulisha au kutufahamisha kuhusu Love Point na wewe mwenyewe pia Mr. Love Point kwa vile unavyofanya katika jamii yako.
Neno la mwisho kiujumla, ki Love Point naweza nikasema kwamba muendelee tu kushirikiana na sisi na sisi tutashirikiana na nyie katika kuhakikisha kwamba tunafanya mengi, kwa sababu tuna vitu vingi sana. Nikikuonyesha mpango mkakati wa mwaka huu, kuna vitu mpaka muda mwingine yani nasema sasa hivi vitafanyikaje, lakini kwa sababu ya uwezo wa Mungu tunaamini pia na watu tulionao kwamba tutavifanikisha tu, iwe isiwe, yani lazima lazima vitimie.
Na vinatimia.
Lakini zaidi tu tunawakaribisha pia watu ambao wanataka kufanya matangazo na peji zetu. Tunawafikia watu wengi, yani watu wengi tunawafikia kwa mwezi, sio yani tuna engagement kubwa sana kwenye social media.
Yeah.
Umeona, kuwafikia watu takriban milioni 4 kwa siku 30 sio jambo dogo.
Ndio, sio jambo dogo,
Na hiyo haishuki, yani hiyo kila siku inazidi kupanda. Kwa hiyo ni tunamshukuru Mungu.
inazidi kupanda.
Kwa hiyo tunakaribisha pia wafanyabiashara waweze kufanya matangazo ya biashara yao kwenye peji zetu. Lakini zaidi kiujumla kwenye mahusiano, kitu ambacho naweza kusema kwa kumalizia, usiforce mapenzi, na ukitaka kufanikiwa 2025 punguza mapenzi.
Kwa hiyo tunaambiwa usifosi mapenzi, na ukihitaji kufanikiwa inabidi upunguze mapenzi.
Usiforce, upunguze mapenzi. Makadirio kwa mwaka 2024 kufanya approximation, mwanaume mmoja kwa mwaka 2024 amelala na wanawake zaidi ya 4 kwa mwaka mzima.
Yep.
Hiyo ni kwa makadirio ya chini.
Kwa mwaka mzima,
Kwa makadirio ya juu, mwanaume mmoja amelala na wanawake zaidi ya 12 kwa mwaka mzima.
kwa mwaka mzima.
Maana yake ni kwamba ukizingatia sana mapenzi, mapenzi ni kutoa pesa, ila upendo muda mwingine unaweza usitoe pesa, lakini mapenzi unapoyazingatia mapenzi, maana yake unatumia sana pesa.
Yep. Usitoe pesa
Sasa angalia umetumia kiasi gani kutokea Januari 1 mpaka leo kwa ajili ya mapenzi, alafu umeingiza kiasi gani, ndio ujue mwaka huu unapoteza tena kama mwaka jana au mwaka huu unavuka.
mpaka leo, au unavuka na kuingiza. Hii ni Sauti Jukwaani. Leo hii tulikuwa na Mr. Love Point, mganga mfawidhi aka waziri wa mapenzi. Tunashukuru sana, naamini tuko familia ya kuanzia leo, na tutazidi kukaribishana leo hata kesho.
Sawa.
Naamini hata ipo siku nitakuwa na Mr. Love Point kuweza kujua mengi katika jamii yetu, na tutaongea mengi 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 mengi. Usikose tena kuweza kutazama Sauti Jukwaani, yaani sauti yangu mimi na wewe.
Sauti Jukwaani, yani sauti yangu mimi na wewe.